Dada mzima eh?
Mzima sijui wewe.
Safi, naona ile chungwa biashara biashara, wewe unasemaje?
Yaani wewe acha kuhangaika hangaika.
Ah, kabisa. Vipi lakini?
Fresh.
Sambusa hizo eh?
Hizi sambusa kakaangu.
Ah, kweli kabisa. Sasa zimebaki ngapi kwanza hizo?
Hizi ziko 30 hizi.
30?
Eh.
Basi poa, sikia sasa. Weka hapa hilo deni.
Unachukua ngapi?
Nachukua zote mimi nanunua hizi.
Ah, bora tu nigomboe, maana nishachoka, nimetembea na zurura huko, yani watu hawanunui, biashara imekuwa ngumu, nadaiwa vikoba.
Sasa bei gani hizi zote?
3,000.
3,000?
Ndio.
Hata nyongeza hamna.
Ah, nyongeza kesho.
Na bwana wewe mambo yako meusi.
Nyongeza kesho, acha ubaili na wewe malizia deni hilo.
Basi dadangu sikia sasa. Unasemaje sasa? Naomba msaada kidogo.
Haina shida, wewe nakusikiliza.
Eh bwana, hapo nyuma hapo hiyo duka la nyuma si unalipata hapo?
Ndio, si hapo kona.
Yeah. Naomba ukanichukulie naniliu.
Nini?
Naniliu nini juice ya energy, yeah.
Energy. Ah, poa, haina shida.
Poa basi. Ya jelo tu.
Haina shida, mteja mfalme.
Au vipi?
Ah, Unamaliza
Basi changamka basi. Hizi mimi nazipigia hapa hapa hizi.
Poa, naenda kuchukulia.
Chapu basi usichelewe.
Ya baridi ya moto.
Ya baridi ujue.
Ah, poa.
Usichelewe basi. Ah, poa.
Kaenda wapi tena huyu? Yaani shoga yangu. Yaani hapa nimekuja hapa. Na majanga hatari. Kila siku mimi mtu wa matukio. Kila siku mimi napigwa matukio. Nimechoka.
Jamani.
Naomba unisaidie kitu kimoja tu. Nielekeze mganga popote alipo mimi namfuata.
Hilo tu shoga yangu limeisha.
Wewe unaniambia kweli? Unamjua huyo mganga?
Ah, mimi tena na waganga. Ah, we kuna mganga kiboko huyo hapa kati. Ananisaidiaga mambo yangu.
Hapo ndo nilipokuwa ninapataka. Yaani mwaka huu nitawanyoosha. Maana wamezoea kunionea kila siku mimi tu.
Usijali sasa. Kesho utakuwa na muda.
Muda nao. Na hata kama sina muda nina shughuli zingine ninazivunja hizo shughuli zote ili niende huko. Ungeniambia uko Kigoma.
Nitafute kwenye saa 9 hivi.
Mida saa 9 eh?
Nitakuwa niko free.
Yaani mimi saa 8 nipo kwako.
Usijali.
Saa 8 tu nakuja.
Karibu.
Saa 9 nikute hapo hapo nishafika.
Usiwaze.
Ehe, afadhali nilivyokuta shemeji. Mimi na tatizo.
Una tatizo?
Kwanza za saizi.
Salama kwema?
Kwema. Mimi na tatizo.
Tatizo gani?
Mimi mkeo namdai.
Kumekucha. Haya, unamdai nini tena?
Namdai pesa yangu mimi.
Hela?
Namdai hela ya mchezo. Yaani imekuwa hivi. Baada ya kuona namdai sana pesa yangu alafu mimi ndo mtu wa mwisho. Amezima simu, ameniblock, eh?
Kumekucha. Wewe mke wangu na mchezo wapi na wapi? Hata siku moja sijawahi kumsikia mume wangu anacheza mchezo. Sijawahi kusikia. Leo hii utaona unaniambia anacheza mchezo. Ndio kwanza naisikia kwako. Basi sawa, nimekuelewa.
Mimi nilikuwa najiziki saa nyingine mume wangu namdanganya. Kumbe hela nimetumia mimi mwenyewe mume wangu namdanganya, eh? Mume wangu anakaa bila kula, mimi nampikia mume wangu milenda, mimi napeleka hela ya mchezo. Maana yake ni
Basi sawa, ujumbe nimeupata. Nitamfikishia na nitaongelea vizuri kwa kina. Nitakupa jibu, usijali.
Sawa shemeji, mimi nataka hela yangu, alafu mimi yule hanijui. Mimi nimechanganyikiwa, nimeenda Milembe mimi ujue, nimeenda Milembe mimi shemeji.
Sawa, nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Sawa, nataka hela yangu mimi.
Nitakwambia uje, sawa?
Mimi nataka hela yangu nasema.
Haina shida.
Sikuelewi mimi.
Ah, nake changamoto kweli yani. Kila kukicha hiki, kila kukicha hiki. Ah, nishachoka mimi.
Vipi shoga yangu?
Safi mzima.
Mzima, sijui wewe.
Sijambo za siku.
Mbaya shoga yangu.
Nini shida?
Kuna mtu amenitapeli TV yangu hapo juzi tu. Sasa kila nikimtafuta namkosa. Sasa nilikuwa naomba shauri shoga yangu kwako.
Sasa sikia.
Ndio.
Nilisikia lakini kuna sehemu nawahi mara moja.
Mimi nikirudi hivi nitarudi, nitakuja nyumbani kwako, tutaongea vizuri au wewe unaonaje?
Haina shida shoga yangu.
Basi sawa.
Nini mwanangu? Wa vipi mwanangu, mbona mawazo mzee?
Da, wewe acha tu blaza.
Shida nini?
Kweli kama unavyosema nina mawazo. Tena nina mawazo.
Unawaza nini wakati umejipata?
Bwana ilikuwaje? Ile shemeji yako ile kidogo dogo.
Ah, wewe mtoto tena wewe. Ulijipata sasa pale?
Sasa yule mimi unajua mimi nampenda. Unaona? Na nimemchagua yeye awe ndani ya moyo wangu. Yaani mimi siongee chochote kwake. Yaani chochote anachokitaka mimi nitampa. Unaona?
Ndio.
Sasa yeye alinicheki siku kwenye simu nini? Ba mtu. Kama vipi? Tutoke leo. Kaambia baridi tutoke. Unaona? Haya. Tunatokea wapi? Mimi sina vichenji. Oh. Bwana tuingie church. Kanisani hapo.
Hapo umeenda kanisani?
Nimeenda kanisani mwana.
Ulikwenda kanisani tena?
Acha tu nakwambia yani. Basi mwanangu. Kweli huku na huku kuna huku mimi sikupinga. Tuondoke baridi tuondoke. Hapa kule mwanangu. Tumefika pale chachi nini shamla shamla wageni tena, si unajua eh. Acha tu. Naongea kama mazuri. Kama mazuri vile. Sawa. Kama mazuri brother nakwambia yani. Basi kweli. Oh. Tumekaa pale siti za mbele zile pale. Bwana inukeni. Si kweli mwanangu tukainuka mpaka juu. Simama ile. Bwana. Nyie mpoje mpoje. Nikamwambia baridi huyu mimi mtu. Sio namuita paroko, si pastor, si nani, si mchungaji, si nini. Huyu mimi mtu. Huyu mimi mtu. Unaona? Basi hapa kuna kitu mimi nimekiona. Kuna upako nimeshushiwa. Mimi nikauliza upako? Ehe. Oh bwana, mimi natabiri huyu mwanamke huyu kwanza anaitwa nani? Mimi ndaona mchola tu, si unajua zile. Watu shazo wananiangalia mimi kanisa zima nakwambia.
Na kanisa lilijaa kibaka.
Acha tu. Acha ni kama zuri yani. Mwanangu kweli namna gani vipi? Eti wewe mwanamke utakuja kuolewa na daktari.
Daktari tena? Yametoka ya daktari.
Oya, nakwambia. Yaani mimi mwenyewe si unanijua. Darasa la 7 mwenyewe sina hata cheti kimoja.
Aya.
Nakwambia.
Aya, ikaweje mzee?
Kwa ndo hicho kitu mimi mpaka sasa hivi yani kinaniuma ndani ya moyo wangu. Mimi nampenda, alafu mimi sitaki nimkose, unaona? Saba.
Sema nini kitu kimoja nikwambie? Wachungaji siku hizi mwanangu kila siku utabiri mambo. Sasa hivi unajua dini hakuna ujue.
Dini hamna sasa hivi hela.
Sasa hivi watafuta pesa.
Wewe acha tu mwanangu.
Kwa hiyo ikaweje mwanangu?
Basi mwanangu ndo hivyo, sisi tukajichenga zetu pale. Baada ya kujichenga sema mimi kila nikikaa mwanangu. Afu mimi vile mtoto mimi nampenda, nimetokea kumpenda, yani nimemweka ndani ya moyo wangu.
Wewe kama umempenda sasa unahangaika nini? Endelea kupenda nini hivyo hivyo. Achana naye wewe pastor. Wewe atakuchagua yeye, atamchaguliaje mume aolewe na daktari? Wakati wewe muuni tu msela. Koma naye mwanangu. Usiachie chombo hicho.
Kumbe saa nyingine ananidanganya yule.
Kwani sio si hela tu.
Hela.
Kwa shida hela. Hakuna kingine. Wewe toa mawazo kama hayo, unawaza nini kitu? Sio kitu cha kufanya kuwaze wewe.
Brother, mimi ndo maana nakukubali. Mimi nakukubali kishenzi yani brother.
Mimi nakwambia ukweli mwanangu.
bwana. Kinoma noma Kwanza umekula?
Mwanangu wewe. Ah bwana.
Umekula?
Ah, bwana. Yupo nipe mwanangu.
Baridi basi.
Mwanangu wewe. Wewe.
Afadhali nilivyokuona mwana Isaya mkubwa wewe. Kilichokusibu kutoa miguu yako hiyo kwenda kwa mume wangu kumwambia masuala ya vikoba ni kitu gani hasa?
Shoga yangu watu wameyataka wewe. Nilienda kuambia kwa sababu nipe pesa yangu.
Kilichokusababisha wewe utoke hapo kwenda kumwambia mume wangu kilikuwa kina huu. Lakini mimi nilishakwambia kuwa mume wangu sijawahi kumshirikisha chochote kuhusu masuala ya vikoba. Lakini wewe kwa nini ukaenda kumwambia? Kuanzia leo mimi na wewe naomba tusitafutane kabisa, kwa sababu wewe ushayaharibu na nilipanga kukulipa deni lako lakini ushaharibu. Kwa hiyo mimi na wewe ndo basi tena. Kwa hiyo utajua hiyo hela utakapoipata, kama utaenda kwa mume wangu ndo atakupa ni yeye mwenyewe huko, kwa sababu wewe ndo ushaharibu.
Unijui.
Unataka nini kingine?
Kwa hiyo kama nimeharibu nifanyeje? Nifanye mimi nataka hela yangu. Hapo
Sasa kama ulikuwa unataka pesa yako, ilibidi wewe unifuate mimi. Huyo uliyomwambia ndio itabidi akupe huyo huyo. Shosti, unapaona hapa?
Napaona.
Hapa ndo natakiwa tupite. Kwenye ile nyumba pale ndo kwa mganga. Lakini sasa hapa pana mamba. Inatakiwa tuwe makini wakati tunavuka.
Mamba tena shoga yangu.
Ndiyo.
Kuna matatizo.
Lakini si una shida?
Nina shida ndio shoga yangu.
Inabidi sasa tupambane ili tupite hapa.
Hapa bwana kama kuna mambo, mimi hapa bwana pamenishinda. Bora nirudi zangu maana waganga zako mwa sijui wapoje. Pale pajana nimeambiwa nivue nguo nipake dawa. Hapo naye kuna mamba. Shoga yangu mimi bora nirudi zangu. Mimi narudi zangu mwa. Pamenishinda.
Sasa hizi jamani.
Salama.
Kwema?
Safi safi.
Safi heli blaza.
Safi safi, niambie.
Safi sasa. Da, wana shida kidogo na boda.
Msaidie brother, msaidie.
Da, baba umesikia ndugu yangu?
Ndio.
Yaani katika changamoto mojawapo, hii pia ni changamoto.
Sijali ndugu, panda bwana, panda. Sijali, nakusaidia. Ndio mashaka.
Naweza kupanda hapo kusaidia.
Nikusaidie.
Nisaidie blaza.
Bwana njoo msaidie.
Ah, vipi bwana?
Nisaidie tu gongo. Nisaidie. Nishike, nishike, nishike.
Taratibu, taratibu. Sasa hapa. Kwako.
Ah. Ile halina tabu hili.
Haya, safari njema.
Ah. Samahani kidogo. Gongo langu lile pale blaza. Limeanguka na mimi siwezi nikatembea bila gongo. Naomba unisaidie blaza. Nakuomba, nakuomba nisaidie. Nivumilie blaza.
Sawa, mimi nitakusaidia kufuata lile gongo. Sasa wewe hapo unawezaje kukaa sasa peke yako?
Taishikilia, haina shida. Taishikilia kwa sababu huu mguu mmoja huu hapa chini mimi kusimama naweza, ila huku ndo una effect kidogo.
Kaa vizuri usije ukaanguka.
Sawa, haina shida, haina shida. Haina shida.
Oye wewe, wewe Chiba wewe. Wewe Chiba wewe.
Blaza, inakuwaje blaza?
Poa, niambie. Fresh kama kawaida.
Kama kawaida vipi harakati?
Fresh, niambie mzee Amishe.
Naona fresh tu mwanangu. Sasa mwanangu leo nimekuletea punda. Ah, sio punda mnyama. Ah, yani nimekuletea jombo. Jipya!
Ah.
Yaani mwanangu liko jombo panywa ni lenyewe kabisa mwanangu. Hapo wenyewe kama vipi bwana? Tufanye fanye ile michakato yetu ile.
Jiweke hapo chomingo basi, ngoja nimalizie mteja na kuja, sawa?
Bo fresh lakini unafanya michakato.
Fresh kama kawaida yangu. Wewe baadaye unapita au sio?
Au vipi? Baridi blaza basi.
Wewe weke hapo.
Poa poa. Tutasomana basi, fanya hivyo basi.
Fresh haina noma.
Poa poa.
Shosti, ulisema leo ndo utanipeleka huko kwa mganga. Haya, ndo nimefika hivyo, tuende.
Ah, jamani, yani usahau tu.
Ah, wewe ni sahau vipi? Nilikwambia nitafika kabla ya muda.
Basi sawa.
Mimi ndo nishafika hivyo.
Basi twende.
Ah, twende.
Kwenye kile kibanda pale ndio tushafika, yani tumekaribia kufika, yani tukifika tu hapa tushafika.
Ndio. Shoga, mimi nishachoka. Subiri kwanza nipumzike kidogo afu ndo tutaendelea na safari.
Basi sawa, ngoja mimi ningechaka mara moja hapa nikachimbe dawa.
Ana!
Nini tena?
Njoo!
Nini?
Njoo!
Nini kwani?
Mbona sielewi?
Nini?
Njoo.
Nini kwani?
Kuna kitu kimenishika mwenzio hapa.
Kitu gani? Nini?
Sasa hivi yani kuna kitu kimenishika.
Mbona hamna kitu?
Ah, au wewe huoni hivi?
Sioni kitu.
Ona hivi kulivyochafuka chafuka kuna kitu kimenishika.
Usinichanganye na wewe. Nini kwani?
Kweli tuondoke.
Mbona tuondoke. Tuondoke.